This is special for you.
Yes, nadhani tumetazama part 1 tukaweza kuona kile kilichokuwa kuhusiana na Suleiman ambaye aliweza kuzungumzia kuhusiana na Freemasonry. But kuna mwendelezo wa part 1. Hii ni part 2. Nataka tuitazame bila kuongea maneno mengi sana, sitaki kuongea mengi. Nataka tuende moja kwa moja mpaka kwenye video ambayo Suleiman aliweza kuzungumza akiwa kwa Pastor Ezekiel, akiwa anataka kutolewa katika kikundi kile cha siri ama Secret Society, jamii ya siri ambayo imekuwa ikisambaa duniani kote, na kuhusiana na mama yake kuumwa, kupata magonjwa, hajui ni nini shida, lakini anakumbuka aliyempeleka pale Illuminati alimwambia, kumbuka kila unapokunywa juisi jua kwamba kuna matunda yameumia. Sasa je, ni matunda gani hayo? Watch out, this is part 2, au sio? Let's continue.
Hiyo ni hiyo iko kwa screen.
Hii ni account.
Hii ni akaunti ya si mara nyingi nimewaambia muacheni na hizi alama ziko kwa nguo, si ndio? Angalia kule kwa TV. Ha? Rudisha huko nyuma, toa hiyo. So hii ni akaunti ya TikTok,
Hiyo ni account yao. Ukishaingia pale unafunguliwa. Siona kuna followers hapo au niliowafollow ni wale wakubwa na wale walionifollow mimi.
followers 54.
Wale walionifollow sasa ni wale wanaonisujudia hao wadogo ambao mimi niliwatangulia.
Hawa ni wale umewaingiza tayari, ni wenzako. Wewe muuliza mwenzako, wewe umesababisha wangapi wakaokoka? Unajua saa zingine huwa nahurumia waokofu, wanakaa kama vifaranga ambao mama yao aliliwa na mwewe. Wakisikia mbwa mwitu analia huko wanakaa. Waokofu wanakaa kama watoto wa simba ambao mama yao aliuawa na baba yao ameuawa. Sasa wanalia kama paka. Wakisikia mbwa mwitu analia, wewe hauna hata account ya kusababisha mtu aokoke. Hii ndiyo kitu shetani hakutaka, hii tu. Ndio maana shetani anatafuta Pastor Ezekiel, sababu tuende kanisani, Bwana Yesu haleluya, na watu wameingia kwa Illuminati na unatolewa kafara, unakufa mama na ujui. Hiyo pete ni gani? Hiyo pete ni gani? Zoom. Imeandikwa? Ushaisoma?
Na
Imeandikwaje?
imeandikwa maneno ya kwao hapo ndani hapo kuna maneno.
Oh, haya sio maneno ya English wala Kiswahili. Hii sio English wala Kiswahili.
Yaangalie tu vizuri hapo utaona imeandikwa. Kuna nyingine ambayo ilikuwa zimeandikwa kama sio Kilatini, kuna lugha fulani ambayo inazungumzwa pale.
Sasa hiyo G inamaanisha nini? Hii G.
G inamaanisha ugoogle. Kama ujui lodge wewe ama ujui mtu wa kupeleka pale ndani, yafaa uchukue simu yako ugoogle. Sasa G nasema mara mbili, ugoogle ama God.
Google ama gold.
Ama God. Kule kwa Lucifer ni God.
Kwa Lucifer ni gold.
Ni God, kule ni Mungu.
So hiyo gold inamaanisha
God Ambayo inamaanisha ndo mkubwa pale ndani. Sasa yule Lucifer, yule ambaye tuko pale ndani, yule huyo shetani tunamwabudu ndio yeye Mungu.
Oh, hii ni jina lake.
Hiyo G.
So hii pete inakusaidia wapi? Hii pete inakusaidia wapi?
Pete hiyo inasaidia kwenye biashara, mvuto na mambo ambayo kama kuna mtu anataka kufanyia ubaya inashinda, kwa sababu nilikuwa na yule mama yule pale boda juzi. Kuna mama sijui kama atakuwa ananikumbuka huyu.
Yupi?
Yule pale huyo lainuka, sio kama atakuwa ananikumbuka, tulikuwepo boda wote ya Kenya.
Huyu alikuwa na huyu
Unanikumbuka? Tulipanda Tahmidi.
Tamidi.
Tulipanda Tahmidi tukija. Sasa tulipofika pale boda, yule mtu wa migration kunigongea muhuri akaa hataki. Sasa nilipomuonyesha tu, kwa sababu kuna jamaa alikuwa ananiambia kwamba hata kugongea. Nikamwambia atagonga, akasema hata kugongea. Nikaitoa pete yangu nikaivaa, nilipofika kwenye dirisha nikamuonyesha aligonga, na nikaingia kwenye gari na nikaondoka.
Oh. Mtu wa immigration hakutaka kugonga, ukaambiwa hawezi gonga.
Iko hapa alikuwa hawezi gonga.
Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa maana passport yangu vile Magufuli alivyoingia alizivunja, alicancel zile passport, akataka East Africa Community passport za electronic. Sasa mimi nikakukata, ikabaki hii ya kizamani. Kwa hiyo nikaa natumia karatasi. Ile karatasi ni safari ni moja tu peke yake. Ukirudi utakiwa apply nyingine. Mimi siku apply. Mimi napita tu hivyo, nikipita pale namuonyesha either agonge mmoja ama astake, natoa pete ama labda nimevaa ile chain. Akikataa mimi nakimuonyesha pete anagonga ama hataki, naingia tu naenda zangu.
Oh, unatumia hiyo pete ni kama unamwonyesha gonga. Yeye anafikiria unamwonyesha gonga, kumbe nguvu ziko hapa.
Hii pete.
Akagonga na ukapita.
Kwa hiyo hii pete naweza nikienda nani kwenye kama sokoni, vile sokoni nikienda, kwa sababu kama juzi nilivyoenda nimepata mwanachama mwingine mpya.
Mwanachama
Hata niko naye hapa, alikuwa tuna chat jana, anataka nimpeleke. Sasa inanisaidia kwamba naweza chukua vile vijora nikauza kwa bei yote ninayotaka mimi. Nauza bei yote ninayotaka mimi.
Kupitia kwa hii pete, zile nguo utauza bei yote unayotaka, watanunua hata kama hataki.
Hii pete ninayotaka watanunua hata kama hataki. Kwa tangu mwezi wa kwanza ule nilivyoacha kazi kwenye kampuni ya sofa ndio mpaka leo sijaifanya kazi, na pesa zinaingia.
Sasa pesa zinaingia nyingi,
Zaingia hata ziko hapo kwenye simu zaingia, nikafunga, ambiwa nifungue account
akaunti ya
ya banki, nikafungua. Kwa hiyo naweza nikaa natoa pesa Tanzania, Kenya, hata sasa hivi tu nimetoka kutoa pesa nikija huku. Nikasema nitatoa hizi hizi za kwa maana sina pesa nyingine ambazo za jasho langu, za jasho langu zilishaishaga tangu mwezi wa 12 2022.
nini
Za pesa za jasho langu ambazo nilifanyia kwenye hizi sofa.
ziliisha.
Hizo ziliisha. Kwa hiyo ina maana pesa ninazotumia sasa hivi zinatoka kwao.
Okay, pesa zao ukitumia ziko na madhara gani na ziko na mema gani kwa yule anayetumia?
Kwa mimi ninayotumia ama
Yule anayepokea.
au yule anayepokea, ina maana sana sana nyingi zinachukua nyota.
Hizo pesa zinachukua nyota za watu.
Nyota za watu. Sana sana zinachukua nyota. Ina maana ukitoa pale, nimekupa pesa, nimekuja nimenunua kitu, ina maana nimechukua.
O, wewe ndio unafaidika, yeye amepoteza.
Amepoteza.
Sasa niliwaongelesha saa zile, nikamwambia ikiwa pesa unazopokea, tuseme nani ako na zake hizo pete zenu hazitoki madhabahuni, mlibadilishana, aliyewavalisha ni Pastor Mkora. Sasa huyu anasema nichukue zangu, amekazana. Acha si haya mafundisho yanatusaidia tusiwe vipofu. Unajua Wakristo mpaka nafikiria hata Yesu mwenyewe huwa anawakasirikia, anaangalia anasema, jameni, huu ni uzao wangu mimi.
Juzi niliwaambia Yesu atafanya vitu mpaka watatoka Illuminati watakuja kwa Yesu Kristo. Na sasa ufahamu kwa nini shetani alikasirika. Shetani huwa anaangalia kule mbele, ile hasara unaenda kumletea, anakugonga na hapa. Sasa ukiona hii utasahau ile. Oh, mimi nachukiwa, oh, ah, ah. Shetani atakutengenezea mambo mpaka watu wafikirie ni kweli. Mpaka waseme hey, ni kweli. Kumbe hata sasa we nawe ukaingiliana na watu ukaanza kusema oh, wananionea. Hapana. Fight your battle and fight fiercely. Wewe imagine kama hatungekuwa na ibada, huyu si mamake angefariki, si huyo mwingine angefariki, na si angeingiza wengine.
Yes, baada ya kutazama video hii hapa, nini umejifunza? Kipi kilichopo katika akili yako? Kipi unakifikiria kwa hivi sasa kuhusiana na Suleimani na yale yote ambayo ameweza kuyapitia mpaka kuamua kujitoa Illuminati baada tu mafanikio kuanza kuwa makubwa, pesa mpaka anazishangaa yeye mwenyewe. Sasa anataka kujitoa Illuminati. Wewe kama wewe, kwa wale ambao wamekuzunguka wewe, unawapa ushauri gani ambao wako Illuminati? Lakini pia kwa wale ambao wapo Illuminati na wanataka kujitoa, unawapa ushauri gani? Ushauri wako pia kwa Suleimani ni upi pia? Je, unadhani akijitoa Illuminati ndio mwisho wa matatizo ama ndipo ambapo ameamsha ugomvi baina yake yeye na kule alipoingia Illuminati? Take care mtu wangu. Kumbuka msemo alioambiwa, kila unapokunywa juice remember kuna matunda yameumia. Asante. Kufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza, nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special for You TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special for You TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special for You TV, waambie wenzako Special for You TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni mdogo.